Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuhu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, darsa yetu ya leo insha Allahu ta'ala tutakwenda kuangalia mufsidatu siyami, mambo ambayo yanapelekea kuharibu ibada ya kufunga. Hii ndiyo itakuwa darsa yetu insha Allahu taala. Wapenzi katika imani, kuna mambo mengi ambayo Muislamu anapokwenda kuyafanya na ikiwa amefunga yanakwenda kuiharibu ibada yake ya kufunga. Tutaangalia moja baada ya jingine insha Allahu taala. Kwa nini tuangalie mambo haya? Ni kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu wanayafanya mambo hayo na ili hali hawajui kama ibada zao za kufunga zinaharibika, na hii inakuwa ni hasara kubwa sana kwa Muislamu kushinda na swaumu yake kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kufika wakati wa jioni akiwa amevumilia njaa na kiu, kisha alafu inakuwa ibada yake ya kufunga hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kuna umuhimu wa kuandaa darsa kama hizi kwa ajili ya kukumbushana na kuelimishana. Tukianza na jambo la kwanza ambalo Muislamu akenda akilifanya linaharibu ibada yake ya kufunga, tanawuli taami wa sharabi amdan, ni pale anapoamua kwenda kula chakula au kunywa kinywaji kwa kukusudia. Yaani wewe ukaamua mwenyewe binafsi baada ya kuwa umefunga, kabla ya wakati wa kufungua haujafika, ukaamua wewe mwenyewe binafsi kwenda kula au kunywa. Utakapolifanya jambo hilo, tambua umekwenda kuiharibu saumu yako. Man akala au shariba, yoyote mwenye kula au kunywa, mimma yutaghadha bihi mutaammida, kutokamana na vile vyakula ambavyo vinakuza mwili wake kwa kukusudia, yeye mwenyewe amekusudia kula au kunywa. Wa huwa dhakirun lisaumihi, hali ya kuwa anakumbuka ya kwamba yeye amefunga. Fa inna saumahu yabtulu, hakika ya saumu yake imeharibika. Wallahi hili linasikitisha sana. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kuna baadhi ya watoto wa Kiislamu hawafungi, na ninaposema hivi nina ushahidi. Kuna wakati mmoja nikiwa nimealikwa sehemu kwa ajili ya kwenda kutoa khutba yaumul jumaa, sihitaji hiyo sehemu, maana nitakapoitaja yawezekana wenyewe wakajijua. Wakati nimealikwa kwenda kule, niliamua kutembea kwa miguu. Maal asafi shadid, ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, Sheikh. Wakati naenda nilipita karibu na hoteli fulani hivi. Wallahi ni watoto wa Kiislamu ambao mimi nawajua, ni watoto waliobaleghe Sheikh, wengine wameoa kabisa. Waliponiona waligusana, Ustadhisa, Ustadhisa, wakaingia ndani ya mlango wa hoteli mbio.
Swali liko hapa, kama alikuwa hamna nia ya kula, kwa nini mlinikimbia? Tumeelewana vizuri eh? Wameamua kukimbia kwenye mji wao, wakaamua kwenda hoteli ya mbali kidogo, sehemu ambayo pengine hawajulikani kwa hisia zao. Wakaamua kwenda kule kukaa kwa umakini, kula vyakula vyao, lakini Allah alitaka kuwaadhirisha Sheikh, wakagusana mbio ndani Sheikh. Sasa swali liko hapa, kwa nini hamumuogopi Allah, mwamuogopa kiumbe mwenzenu Sheikh? Huu ni ujinga wa mwisho Sheikh. Humuogopi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anakuona mahala popote ulipo, chochote unachokifanya, chochote unachokiwaza na kukifikiria, Allah yeye yuko karibu zaidi, anajua kila kitu kuliko yule ambaye ni kiumbe mwenzako Sheikh. Jamaa wakaingia mitini Sheikh. Hapa moja kwa moja inasikitisha, ni kama kwamba hawaifahamu nguzo ya ihsan. Ma huwa al-ihsan? Ihsani maana yake ni nini? Huwa an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, ni kumwabudu Allah kama kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni, fa innahu yaraka, hakika yeye anakuona Sheikh. Sasa ikiwa wewe umejificha na viumbe wenzako ya kwamba hawakuoni, aliyekuumba anafanya nini? Anakuona. Kwa hiyo utakapoamua ukaenda ingia ndani ya hoteli Sheikh, ukakaa ukajipiga vizuri, ukanywa vizuri, basi ikiwa unafahamu ya kwamba umefunga na unalifanya jambo hilo, swaumu yako imeharibika. Kwa nini? Anna Allaha abaha al-akla washurba ila tulu'i al-fajr. Mwenyezi Mungu amehalalisha watu kula na kunywa mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Umepewa muda mwingi sana Sheikh. Wakati wa magharibi ikiwa umeingia, umeruhusika kufanya nini? Umeruhusika kula Sheikh, umeruhusika kunywa, piga unavyotaka ili mradi usifanye israfu. Lakini unapoingia muda wa kutaka kuchomoza jua, ambao ni ule muda umewekewa wewe uanze kufunga kama Muislamu, watakiwa uache kula. Thumma amara bil imsaki anhuma ila al-layl. Inapochomoza alfajiri, kila mmoja anatakiwa aache kula na kunywa mpaka kipindi cha usiku Sheikh. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 2 ukurasa 570. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wakulu washrabu, kuleni na munywe, hata yatabayyana lakumul khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajri, mpaka ibainike kwenu nyinyi uzi mweupe kutokamana na uzi mweusi kipindi cha alfajiri. Maana yake mpaka ibainike kutoka kwenu weupe wa asubuhi kutokamana na weusi wa usiku. Thumma atimu siyama ila al-laili, kisha baada ya hapo ikiwa mmejua huu ni weupe sasa wa asubuhi, acheni kula, kamilisheni kufunga mpaka kipindi cha usiku. Hii ni Suratul Baqara aya 187. Wakad jaa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na hakika imekuja kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume rehma na amani zimshukie amesema, fima yaruwihi an rabbihi, katika yale aliyoyapokea kutoka kwa Mola wake mlezi, kwamba haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni hadithu al-Qudusi. Yatruku ta'amahu, Muislamu anatakiwa mwezi wa Ramadhani aache kula chakula chake, wa sharabahu, na aache kunywa kinywaji chake, wa shahawatahu, na ayaache matamanio, min ajli, kwa ajili yangu mimi, yani kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana ikiwa utakula umekwenda kinyume na amri ya Allah na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1894, Muslim kaipokea kwa nambari 1151. Madha yalzamu man aftara mutaammidan, ni kitu gani kitamlazimu yule ambaye ataamua kufungua akala kwa kukusudia ye mwenyewe? Tuelewana vizuri eh? Umeenda bucha pale ukaagizia nyama yako nusu kilo pale, ukaenda kwa mama mboga ukanunua sukuma yako wiki pale, nyanya, vitunguu kadhalika, ukanunua mafuta, ukaingia nyumbani pale ukapika ugali wako na mkorogo wa sukuma na nyama. Shekhe, mwanamme ukajipinda ukaanza kula, una hukumu gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Tumeelewana vizuri eh? Yalzamu man aftara mutaammidan, inamlazimu yule ambaye atafungua kwa kukusudia, bitanawuli taami au sharabi, akaamua kula chakula au kinywaji, alqadau, inamlazimu yeye ailipe ile siku. Wa ala hadha ammatu ahli alilmi, na juu ya kauli hii wameafikiana na kukubaliana maulama. Yoyote ambaye atakula kwa kukusudia mchana wa mwezi wa Ramadhani au akanywa, basi anatakiwa Ramadhani inapomalizika hii siku aje aifunge, ailipe. Ama alkafaratu fala tajibu alayhi, au jambo la kafara hakuna juu yake. Sio kwamba eti ailipe hii siku alafu kuna kafara anatakiwa aifanye, hakuna kitu kama hicho. Hiyo siku anatakiwa ailipe. Wa huwa madhhabu Shafi'iyya wal Hanabila wakhtarahu Ibn Uthaymin, na hii kauli pia ameichagua mwanachuoni Ibn Uthaymin. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti' Libn Uthaymin, kitabu nambari 6 ukurasa 411. Walimadha la kafarata lahu, na ni kwa nini huyu mtu aliyekula kwa kukusudia hafai kutoa kafara ya aina yoyote? Liadami wurudi nafsi min alkitabi au sunna, ni kwa sababu kukosekana dalili ya Qur'ani au ya hadithi. Hakuna dalili ya Qur'an au dalili ya hadithi kwa aliyekula kwa kukusudia kwamba ailipe hiyo siku na atoe nini? Atoe kafara fulani. Hakuna kitu kama hicho. Ndio hapa anakwambia liadami wurudi nafsi min alkitabi au sunnati yujibu dhalika, ya kwamba itakwenda kumlazimisha dalili hiyo kutoa kafara. Haijapokewa ndani ya hadithi wala Qur'ani, hakuna ya kwamba mtu alipe kisha alafu atoe kafara. Wal aslu bara'atu min adh-dhimma, na asli ya hapa anatakiwa kujiepusha na ile dhima, kujiweka mbali na ile dhima. Maana yake anatakiwa alipe ili asalimike na hukumu ya Allah kwenda kuadhibiwa yauma alqiyama. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti' Ibn Uthaymin, kitabu nambari 6 ukurasa vile vile 411. Wa amma ma jaa fil hadith, ama yale yaliyopokewa ambayo yamekuja kwenye hadithi. Sikilizeni hadithi hii, mashekhe wengi wanaitumia sana, mashekhe wengi wanaitumia sana. Ama ilivyokuja kwenye hii hadithi, man aftara yawman min ramadhana, yoyote ambaye atafungua atakula siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, fi ghairi rukhsatin rakhasaha Allahu, pasi na ruhusa aliyoiruhusu Allah, ye mwenyewe akaamua kula tu, lam yaqdi anhu siyama dahri kulli, hawezi kulipa hata akafunga mwaka mzima. Wa in samahu, na hata akaamua kufunga. Hii hadithi mwaisikia ama muisikii? Ya kwamba yule ambaye atakula mchana wa mwezi wa Ramadhan pasi na ruhusa ya kisheria, ye mwenyewe tu binafsi maamuzi yake akaamua akala bila ugonjwa, bila sijui sababu yoyote ya kisheria, yeye akaamua tu akala.
Bila mgonjwa,
Kwamba hadithi hii inasema hawezi kulipa siku hiyo hata akaamua kufunga mwaka mzima. Lengo anaamua kuilipa hiyo siku, kwamba hiyo siku hailipiki. Mwanielewa Kiswahili lakini eh? Fahadithun dhaifun, Hadithi hii ni dhaif, dhaafahu al-Albani, ameidhoofisha Imamu Albani fi dhaifi al-Jami, katika kitabu chake kinachoitwa Dhaifu al-Jami, utaipata kwa nambari 5462. Jamani, hebu tutumie akili kidogo hapa. Inakuwaje ule siku moja mchana wa mwezi wa Ramadhani pasi na maradhi, pasi na udhuru wa kisheria, kisha alafu ukaamua kuilipa hii siku, eti hata ukafunga mwaka mzima hailipiki siku ile? Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Zumar kumwambia mtume wake, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taknatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia jamia. Tuelewana vizuri eh? Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad, waambie wale waja wangu waliovuka mipaka katika kuniasi na kunikosea mimi Mola wao, la taknatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehma na huruma ya Allah. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote zote zote, ikiwepo shirki, ikiwepo zinaa, ikiwepo kula mchana bila ruhusa, jamia zote. Innahu huwa alghafuru arrahim, yeye ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa msamaha. Sasa ikiwa dhambi kubwa linamtoa mtu ndani ya Uislamu ni dhambi gani? Ashirku billah, ni kumshirikisha Allah jalla fi ula, ukaenda kuweka Mungu mwingine kinyume na Allah. Leo ukirudi kwa Allah ukatubia kwake, Allah anakusamehe. Iweje jamani kula mchana mmoja wa mwezi wa Ramadhani pasi na ruhusa, eti ukifunga mwaka mzima hiyo siku hailipiki? Halo, mwanielewa vizuri lakini eh? Kwa hiyo hii ni hadithi ya mchongo. Hadithi hii haipo kisheria. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu hata kiakili pia haingii, haikubali kabisa moja kwa moja. Wayalzamu man aftara bila akli wa shurbi mutaammida, na inamlazimu yule ambaye aliyekula na kunywa akaamua kufungua kwa kukusudia, al-imsaku baqiyata yaumihi, ajizuie sehemu ya siku iliyobakia. Ushapiga ugali wako na sukuma, sio? Na unajua wazi ya kwamba wewe umefunga ukapiga ugali wako na sukuma wiki na manyama, unatakiwa sehemu ya siku iliyobakia usile tena. Na haina maana ukijizuia usile eti ile siku hautakuja kuilipa, utakuja kuilipa kama kawaida. Maana yake hiyo ni adhabu kwako, ujue kama watu wako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza jamani, unapata wapi nguvu Sheikh? Ramadhani nzima Sheikh, milango ya moto imefungwa Sheikh, shayatini wote wamefungwa Sheikh, milango ya pepo iko wazi Sheikh. Kitu gani kinachokupelekea mpaka ushindwe nguvu uende ukale mchana wa mwezi wa Ramadhani Sheikh? Maana vitu ambavyo vinavyompoteza mwanadamu ni vitu vingapi? Ni vitu vitatu. Vitu ambavyo mwanadamu anapokuwa anavifuata akavifanyia kazi vinaamua kumpoteza ni vitatu peke yake. Cha kwanza ni nini? Ash-shaytan. Ni huyu sheitani. Siku zote sheitani huwa anamwamrisha mtu afanye nini? Afanye maovu, kwa sababu alichukua ahadi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alipotolewa kwenye huruma ya Allah alisema la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza waja wako wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako uliowasafisha wewe mwenyewe Mungu. Lakini hawa hawa vimbembembembe hawa mimi nitaambatana nao, sitowaacha. Kuliani, kushoto, mbele, nyuma, nitakuwa nao mpaka nahakikisha naingia nao ndani ya moto. Tuelewana vizuri hapo lakini eh? Na mbaya zaidi, sheitan anatembea kwenye mishipa inayopita damu. Huyu sheitan Allah amempa uwezo Sheikh, ana uwezo wa kutembea kwenye mishipa yako ya damu. Sasa kama ana uwezo huo, Kuna asilimia kubwa ya kuweza kukupoteza sheitani. Lakini kitu cha pili ambacho humpoteza mwanadamu ni mwanadamu mwenzake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi yuwaswisu fi suduri nnas minal jinnati wan nas, ambaye anatia wasiwasi katika vifua vya watu wanatokamana na majini na watu. Yawezekana maskini ya Mungu waswali sana, rafiki yako tu akakuuliza, Sheikh, tangu uswali umepata nini? Na ukiangalia swali lenyewe limekaa kimtego mtego, sio? Tangu uswali wewe umepata nini Sheikh? Ndio kwanza masikini, ndio kwanza fukara. Si afadhali ukaenda kwenye mishemishe zako ukabangaiza bangaiza, wakati huo dakika 10 waswali kule, uko kwa muhindi wapiga kazi kule, ukitoka umepewa 500 enda kula na wanao. Mambo gani bwana haya? Twenzetu bwana, achana na ibada ibada. Nani huyo? Ni mwanadamu Sheikh. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakwambia uchague rafiki. Akatoa mfano mzuri sana, mfano wa rafiki muovu na rafiki aliyekuwa mwema. Ni sawasawa na muuza mafuta mazuri na yule ambaye mwenye kuyayusha vyuma. Rafiki mzuri ni mfano wa muuza mafuta mazuri. Unapokuwa naye muuza mafuta mazuri, kama hautonunua kwake mafuta mazuri, basi utaondoka kwake unanukia mafuta mazuri. Si tunawajua wauza mafuta mazuri eh? Rafiki vipi bwana? Kuna mali nimeitengeneza sijui unaionaje? Angalia quality yake kidogo. Hebu. Hutonunua, lakini ukitoka pale wanukia nini? Mafuta mazuri. Huu ndio rafiki mwema. Kama hautochukua tabia zake kama alivyo, kuna mawili matatu mazuri utachukua kutoka kwake. Lakini rafiki muovu ni sawasawa na yule mwenye kuyayusha vyuma. Ima utaondoka na harufu chafu na mbaya ya moshi, ama utaondoka nguo zako zimechomeka chomeka kwa cheche za vyuma. Ni kweli si kweli? Maana yake rafiki muovu huwa ana uwezo mkubwa wa kumpoteza kijana aliyekuwa mwema. Ndio watu wenye hikima wanasema, idha jaraita fi khuluqin dania fa anta wa man tujarihi sawa. Unapofanya urafiki na mtu mwenye tabia chafu na mbovu, wewe na yule jamaa nyote ni sawa sawa. Hivyo ataka kuniambia jamaa, mvuta bangi na mlaji unga anaweza kuwa rafiki wa mswalina? Mtu akisikia tu adhana Allahu akbar Allahu akbar, huyo msikitini, anaweza kuwa rafiki na mvuta unga kweli? Mvuta bangi kweli? Mnywaji pombe kweli? Hiyo ni ngumu, haiwezekani. Sasa unapokuwa unafanya urafiki na mtu ambaye mwenye tabia mbovu, wewe na yeye mko sawa, hamna tofauti. Ndio mtu mwingine akasema mwenye hikima, kulli man tusahib, hebu niambie unafanya urafiki na nani? Aqulu laka man anta, nitakwambia wewe ni nani. Unaona eh? Usipate shida ukitaka kumjua Ustadhi Isa tabia zake, muangalie rafiki yake ni nani. Ukishamuona rafiki yake, tabia alizokuwa nazo rafiki yake, basi tabia zile atakuwa nazo Ustadhi Isa. Halo, mwanielewa Kiswahili hapa eh? Kwa kitu cha pili ambacho humpoteza mwanadamu ni nani? Ni mwanadamu mwenzake ambaye humshawishi. Na ukija ukiangalia mtu ambaye alikuwa havuti bangi, hali unga, kwa nini umekula unga? Kwa nini unavuta bangi? Atakwambia urafiki uliniponza. Rafiki yangu bwana alikuwa anakula unga sana, rafiki yangu alikuwa anavuta bangi sana. Sasa alikuwa akiniambia, shekhe, jaribu, wallahi ukivuta utajiona uko London. Mimi nakumbuka kijana mmoja mashaallah, alikuwa na tabia njema shekhe, tabia zake nzuri shekhe, lakini tatizo alikuja akateleza marafiki shekhe, akafanya urafiki na vijana wanavuta bangi, mnahitaji huku ndomo eh? Siku hiyo watu wamekaa wanapiga story story story, yuko na marafiki zake pale, story story, jamaa na misokoto yao ya bangi wanapiga tu.
Jamaa wakaanza kumshawishi bwana, vipi bosi? Ah, safi tu, karibu bwana. Ah, asanteni bwana, mimi situmii hiyo bwana. Amwambia ukitumia hii hautojaribu kuacha, maana hapa ukivuta utajikuta uko kwa Obama wakati huo. Jamaa akashawishiwa, akashawishiwa, akachukua shefu. Ambia hiyo ndo kwanza unaanza, kawaida huwa iko hivyo, taratibu, hebu piga ya pili na ya tatu. Jamaa akavuta ya pili, akavuta ya tatu. Ile ya tatu alipovuta taratibu, jamaa aenda, kuna kochi hapo, taratibu bu, jamaa wakamwacha pale pale, hao wakenda zao. Jamaa akiamka usiku saa 6 yuko peke yake. Wallahi yule kijana ndo ilikuwa mwanzo wa kuharibika na kuvuta bangi. Kwa hiyo mtu wa pili ni mwanadamu mwenzako. Cha tatu ni nini? Ni nafsi yako wewe mwenyewe. Inna nafsa la amaratun bisu, nafsi ya mwanadamu kazi yake huamrisha uovu na ubaya. Leo anapopita binti ambaye kavaa vibaya mbele yako, cha kwanza kinachogonga katika mwili wako ni nini? Ni nafsi yako shekhe. Unaanza kupiga taswira, yani unavuta ile picha, unaanza kumsifu yani yule mtoto wa kike we mwenyewe kupitia kwenye akili yako. Baada ya kuwa ushamtamani kwenye nafsi yako, inapeleka kwenye akili, lau niko naye yule. Alafu viungo vinajipi, mzee kule anagonga gonga kidogo. Inna nafsa la amaratun bisu. Sasa ndani ya mwezi wa Ramadhani sheitani amefungwa, sio? Lakini kuna vitu viwili bado vipo. Na maanisha nini na nini? Nafsi yako mwenyewe na yule mwanadamu. Hawa ndio ambao ni wabaya, wana uwezo wakakushawishi ule ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo lazima uangalie yule unayefanya naye urafiki ni nani. Anasema hapa, wayalzamu man aftara bil akli washurbi mutaammida, na inamlazimu yule aliyefungua kwa kula au kunywa kwa kukusudia kabisa, al-imsaku baqiyata yaumihi, ajizuie sehemu ya siku iliyobakia. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na hii ni makubaliano ya madhehebu ya fiqhi aina nne. Wadhalika, na hilo la kumpelekea ajizuie sehemu ya siku iliyobakia, liannahu aftara biduni udhurin, kwa sababu amefungua pasi na sababu ya kisheria. Falazimahu imsaku baqiyati nahar, ikamlazimu yeye kujizuia sehemu ya mchana iliyobakia. Wa fitruhu amdan, na kule kufungua kwake kwa kukusudia, lam yuskit anhu ma wajaba alayhi min itimami limsaki, haiwezi kuangusha kuwajibika kujizuia kwake sehemu ya siku iliyobakia. Asije akasema ah, si shekhe nshakula na wakati natakiwa nije nilipe, ya nini tena nijisumbue, bora nitwange tu mpaka jioni, hii siku nitakuja kuilipa. Sheria inakwambia usile mpaka wakati wa kula watu wa kawaida. Nenda kwenye kitabu Hashiatu bin Abidin, kitabu nambari 2 ukurasa 408, wa fi sharhi al-kabiri lidardiri, kitabu nambari 1 ukurasa 525, wa fi al-majmu'i lin-Nawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 339, wa fi asna al-matalib, kitabu nambari 1 ukurasa 423. Hayo maneno utayapata. Hili ni jambo la kwanza ambalo nimependa tuliangalie Muislamu anapolifanya, ambaye aliyefunga inakuwa ni chanzo na sababu kwenda kuiharibu saumu yake.